Sasa sana. Pamekuwa na matatizo, changamoto nyingi. Waziri wa Kilimo ameeleza hapa kwamba kuna wakulima wamelima tumbaku na kuna wakulima wamelima pamba, lakini mazao yao hawajalipwa fedha. Kilo 7,000 zilizolipwa ni kilo 2,000, si ndio? Hatuwezi kamwe tukaenda kwa utaratibu huu. Hapana. Huwezi ukalima pamba yako, yeye akachukua pamba yako halafu ukaendelea kumsubiri. Natoa siku 14. Makampuni haya yaliyonunua pamba ndani ya siku 14 yawe yameshawalipa hawa watu pamba yao. Na hili waziri wa kilimo, mkuu wa mkoa na wote wanaohusika, ikiwa ni pamoja na zile benki, hili mlisimamie. Haya ndiyo yanaleta kero kwa wananchi. Analima pamba yake, anavuna yeye na mke wake na watoto wake, anaitunza, anaipeleka kwenye mnada, anabaki na makaratasi, pamba hana. Na mimi niwaombe hapa wale wenye pamba ambayo imebaki kwenye masto, hao wanunuzi waliokuja kununua wasiisombe pamba yao mpaka wawalipe hela yenu. Najua labda wameshaisomba na kuisomba, si ndio? Kama wameshaisomba, mshughulikie walipo. Ndani ya siku 14 lazima walipe pesa. Hakuna cha.